Kila dakika moja ina thamani sana kwenye maisha yako. Mimi naitwa Kendi Kalisa, King of the Voice Magic Attraction. Karibu tena kupitia D Exclusive ya Duma TV. Nikumbushe tu, hii ndio sehemu pekee ambayo unaweza ukaenjoy zile exclusive interview ambazo zinafanyika hapa na mastaa tofauti tofauti, lakini pia upcoming star. Bana, kumekuwa na mambo mengi sana kama umekuwa mfuatiliaji mzuri wa mitandao ya kijamii. Diamond wamekuwa wengi. Kuna Diamond wa Buza tulikuwa tunamfahamu, kuna Diamond Yanga ambaye niko naye leo, lakini kuna mmoja sasa hivi yupo pia anajiita pacha wa Diamond. Nimefanya naye exclusive interview jana, ipo pale kwenye YouTube channel yetu, pia unaweza kwenda kuitazama. Bwana Diamond Yanga amesema leo ana jambo lake. Anaumia sana bwana pacha wa Diamond anapotumia jina la Diamond vibaya. Leo niko naye kupitia D Exclusive ya Duma TV, tutazungumza mawili matatu. Tutajua vitu vingine. Don't go anywhere. Brother, vipi?
Da, poa poa.
Good.
Ah, good sana.
Mbona kwanza ulikuwa umepotea? Kwa sababu unakumbuka mara ya mwisho mimi na wewe tumekutana Kigoma kwenye miaka 10 ya Diamond Platnumz wakati ameenda kutoa shukurani kwa wana Kigoma. Tangu hapo sijakuona tena, uliko wapi brother?
Kuna matatizo mawili matatu yalitokea. Kwa sababu kama unakumbuka nilitaka kupatanisha ugomvi wa Diamond na Alikiba. Nilivyoenda kumrudishia penseli, kumbe ile swala hakulipenda. Kwa alinistopisha mimi kunilaza kitandani takriban miezi 8. Yeah. Kwa mimi nilitoka Dar es Salaam, nilienda kijijini kwetu kule kuna bibi yake babu, babu yake bibi. Kwa hiyo nimefika ile sehemu, wako wanakaa msituni kule, wakanicheki, wakaniangalia, wakanichinjia ngamia, wakaniambia bwana umeenda kuchokoza pasipo. Kwa hiyo pale wakanitengeneza vizuri, wakanipika, wakaniroast na mimi ndo nikawa nimerudi. Ndo.
Baada ya hapo tukawa fresh.
Ya, baada ya hapo nikawa fresh, nikarudi. Ya.
Tumeugua kama miezi mingapi hivi?
Miezi 8.
Miezi 8.
Ya.
Kuna moja kati ya picha ziliwahi kusambaa sana, umekonda, ndo kile kipindi ambacho ulikuwepo unaumwa.
Ya, ndo kipindi hicho. Ya.
Bana, tumerudi this time eh?
Yes.
Mambo ambayo yanaendelea tunayaona.
Ya, nayaona kabisa. Ya.
Bana, kipindi unaumwa Diamond Platnumz alitoa msaada gani kwako?
Kipindi naumwa nakumbuka sijaanza kutoka, aliniita niende Wasafi, maana kuna kazi alisema atanipa. Sasa nimefika pale Wasafi na mimi nimezidiwa, nikaambiwa mara amesafiri tena katoka, kwa sababu alivyoniita ile siku sikuenda ile siku ambayo nilitakiwa. Nikaenda siku nyingine nikaambiwa bwana mtu fulani kasafiri hayupo, kwa hiyo njoo siku nyingine. Kwa hiyo mimi kurudi nyumbani tu nikajisikia vibaya, likawa mbaya zaidi. Kwa hiyo ikabidi mimi nirudi zangu mkoa. Kurudi mkoa kule nikawaambia wana wewe mtanicheke basi Simba akirudi na nini. Na ikawa bahati mbaya corona ikawa imeingia tena. Kwa hiyo tena sikupata nafasi ya kuonana na Simba wala hakutoa msaada wote kwa kipindi hicho ya.
Tukumpigia simu hata moja, labda brothers sasa hivi naumwa na nini, ili aweze kuchangia chochote kwenye matibabu yetu.
Kila nikitaka kumtafuta nilirudi pia nikamtafuta, nikaambiwa tena ameanzana na mambo ya siasa. Kwa hiyo nikawa nimekosa nafasi hiyo. Kwa hiyo sijampigia hata simu moja wala nini. Yeah.
Lakini sasa hivi tuko fresh mwanangu.
Sasa hivi niko poa kabisa. Mungu ka blessing, niko good.
Diamond wamekuwa wengi. Diamond ambaye tulikuwa tunamjua, ulikuwepo wewe, na nakumbuka mara kadhaa umeshawahi kukutana na Diamond Platnumz mwenyewe, akakubless. Kiasi cha mwisho ambacho alikubless Diamond kilikuwa shilingi ngapi kile?
Ilikuwa ni shilingi 460,000.
Lakini anasikia alikupa, nakumbuka ilikuwa Heart Legends.
Yeah. Yeah.
Bana, zile hela tulizifanyia nini brother?
Huwezi kuamini, ujapokuwa nimeumwa, nimepata matatizo yote, lakini zile hela bado zipo kutani hadi leo nimebandika. Yeah,
Zile hela alizokupaga Diamond bado hujazitumia.
yani mpaka leo hii sijaweza kuzitumia wala naogopa kuzitumia. Yeah.
Sasa hivi kumekuwa na Diamond wengi. Kuna pacha wa Diamond hivi, ushamuona yule jamaa kwanza?
Namuona mtandaoni na yule jamaa kule namuona mtandaoni, nilimuappreciate alivyotoka, nikasema afadhali Simba kapata mtu wake, lakini amekuja ameniboa, kanikera. Kwa sababu cha kusema kwanza mimi ndo Diamond. Akitoka Diamond Simba, Diamond Platnumz ndo nafuata mimi Diamond Yanga. Hakuna Diamond mwingine yoyote ukayokijua. Na tena nataka niwape taarifa hii, mumfikishie huyo Diamond fake, jimbo wa Koko la Mbagala hilo. Mwambie asitumie brand ya Diamond vibaya. Na akitumia brand ya Diamond kama anavyoitumia hatanikosa mimi na hataniona mimi mtu mbaya. Namuomba kabisa asitumie brand ya Diamond vibaya. Ndo
Kwani katumia brand ya Diamond vibaya wapi hiyo?
namuona sasa hivi yule mtoto kawa anaingia Konde Gang. Naona anaingia Konde Gang, anakuja yani anachukua nyimbo ya Harmonize, sijui ushamba.
Anakuja anamuita Simba mshamba, anakuja anaweka kwenye clip. Hiyo ni brand, anatumia brand vibaya. Na mimi kuona kwamba Harmonize kumuita Diamond mshamba, mimi nimeshaona ni mambo mengi, yani ashatukana sana haja kwanza Diamond. Kashasemwa sana. Na alishaitwaga mshamba kipindi kile ana domo kubwa hivi. Aliitwa mshamba, lakini yote tukasema hatusumbui. Yeah.
E bana, Diamond Yanga nakumbuka mara ya mwisho mimi kukutana naye, tulikutana miaka 10 ya Diamond Platnumz, tulikuwa Kigoma ambapo Diamond alikuwa ameenda kutoa shukrani kwa mashabiki wake, lakini pia kama sehemu ambayo ametokea. Diamond tulipiga story, nadhani kama unakumbuka vizuri, kipindi kile Diamond alikuwa bado yuko na Tanasha. Umeona, ukawa umetuambia na wewe kila chochote Diamond anachokifanya na wewe pia unakifanya. Vipi Tanasha yako mmeshaachana?
Da, sikufichi kwa kweli. Kipindi kile kile vurugu ya Diamond na Tanasha ilivyokuwepo, na mimi siku hiyo hiyo nikachukua simu yangu, maana nilikuwa nimeshatoka, nikampigia simu nikamwambia bwana Tanasha Sembe. Akaniambia niambie mume wangu, nikamwambia sio mume wangu tena. Naomba ufungashe kila kilichoko chako na namba zangu futa, mimi na wewe ndo basi tena, ingia mtandaoni angalia. Kweli alilalamika sana, aliumia sana, na mimi kweli nilikuwa naumia kwa sababu mimi sio kama napenda, mimi nafuata moyo wa Diamond unavyofanya. Kwa hiyo na mimi nikaachana naye. Yeah.
Baada ya Diamond kuachana na Tanasha Donna na wewe ukawa umemwacha Tanasha Sembe. Bana, this time Diamond unajua yupo na nani?
Yupo na Zari. Yeah.
Kwa hiyo sasa hivi tuna Zari mwingine.
Yeah, Zari wangu nishamrudisha, maana mimi nilikuwa na Zari wangu ni tuliachana, lakini nilipata shida sana kumrudisha. Mpigie simu nikamwambia bwana nakuomba urudi mama mtu. Akaniambia mimi siwezi nikarudi, nimeshakujua wewe hauna mapenzi na mimi, una mapenzi na Diamond, una. Nikamwambia jua mimi ndo nakupenda wewe. Na hakuna mwanamke mwingine nilikuwa nampenda. Na mimi mwenyewe hapa nilipo naomba sasa hivi Mondi aoane na Zari ili na mimi niwe na wewe. Akaniambia unaniambia kweli? Kweli nikakaa siku mbili tatu, akaniambia siji, siji. Nikamsikilizia. Nimeamka asubuhi nashangaa nakuta message. Nakuja. Nikasema unakuja? Nikamwambia basi hamna shida. Nimekaa kidogo hivi na mara simu naita njoo nichukue sehemu fulani, na kwenda kweli narudi naye mtaani, watoto Zari karudi. Kwa hiyo nipo na Zari wangu nyumbani. Kesho kesho kutwa mimi nitamtangaza, nitawaonesha Instagram yangu, nitamposti. Yeah.
Bana, ushafikiria hata siku moja kwenda Wasafi TV?
Kule nimeenda sana. Kwa sababu nilivyoenda sana nilikuwa naenda kufuatilia ile kazi na nini, lakini mimi nilipokuja kugundua kwamba mimi sina kazi yoyote ambayo naweza nikaenda pale Wasafi nikafanya labda mtangazaji labda nini, ila nikawa na idea yangu kichwani, nilitengenezaga series moja inaitwa Safari ya WCB. Kwa hiyo series nikamuomba Simba, nikamwambia bwana, kuna kazi ulikuwa unataka unipe, mimi naomba ile kazi usinipe tena, naomba lakini hii series yangu irushi Wasafi. Ndo kipindi kile ndo akaniita ili nimuoneshe kweli nimefika pale, nikaonesha ile series, wakaniuliza mambo ya budget, tukaongea pale mpaka leo, lakini sijaona mafanikio yote, lakini najua tu ipo one day.
Lakini unafuatilia mzee wangu.
Kufuatilia lazima nifuatilie, siwezi nikakaa kimya, kwa sababu ile kitu nilichokitengeneza ni kitu kizuri ambacho kinamhusu Diamond na familia nzima iliyokuwa safi. Yeah.
Bana, timu ya WCB Wasafi wengi wanakupenda kwanza, kuanzia mashabiki na hadi familia yenyewe. Nakumbuka kama kuna siku kama Mama Nasibu hivi alikuwa anakuzungumzia, ushawahi kuongea na Mama Nasibu kitu chochote kile?
Tuliongea tulivyokutana Kigoma kule. Yeah, tulikutana Kigoma. Kwanza wakashangaa, da, Simba mtoto umekuja? Nikamwambia nipo mama. Kwanza nikamsalimia pale kama mama yangu mzazi. Akafurahi sana, akaniambia basi kama upo fresh, umekula kwanza? Akaniambia, nikamwambia bado sijakula. Akaniambia njoo sehemu fulani ule. Kweli nikaenda pale, mama Chibu yule akanunulia, akanichukulia kuku zile, mamsosi msosi. Kwa hiyo mimi pale nikajaza tumbo langu, nikashushia na Pepsi pale. Yeah.
Bana, uko Buza, unaishi wapi kwanza mzangu?
Pale kwa mama Kibonge.
Kwa Mama Kibonge. Buza tupatagi usumbufu wowote na nini?
Usumbufu ni mwingi kwa sababu sasa hivi changamoto iliyopo kuhusu Harmonize. Harmonize. Kwa hiyo watu wananiambia vipi, mbona umekaa kimya? Huonekani unaongea chochote kuhusu Simba, anasema anatukanwa. Nikamwambia hilo wala msio na wasiwasi, kwa sababu Simba tangia ameanza muziki alishatukana sana, alishaumizwa sana, alishasemwa sana, alishaitwa mshamba sana. Kwa hiyo ile yeye haimuumizi. Kwa hiyo afanye muziki kwa sababu yule katoa muziki wa mshamba, lakini baba yupo na mama nyumbani na watoto wanaishi fresh, lakini trend namba 1 YouTube. Kwa hiyo nikamwambia msio na wasiwasi, si hatutoe nyimbo, tunatulia tu na mtoto na tuna trend.
Harmonize anakata kiasi gani? Kwa sababu tumeona mara kadhaa amekuwa akiandika nyimbo ambazo ndani yake au utakuta amemtaja Diamond Platnumz, zingine ni kwa shukrani kwa jinsi alipomtoa mpaka ilivyo sasa.
Harmonize unajua hawezi kutoa nyimbo bila kumtaja Diamond, kwa sababu Diamond ni kiini cha nyimbo. Kwa sababu yule tayari katika game hawezi akasonga bila kumtaja Mondi. Kwa hiyo yeye anatumia jina la Mondi kama kiini cha nyimbo. Kwa hiyo mimi namshauri kwamba na yeye kama anaamua kufanya mziki aendelee kama yeye, afanye mziki wake, asimtaje Simba ndani ya ile mziki, atulie ni kama yeye, lakini asije kafikiria kama Mondi atamjibu kuhusu ile swala la ushamba. Mondi atakaa kimya, lakini sisi kama mashabiki tutamwambia atulie. Yeah.
Ikitokea Harmonize anataka kukupa kazi, tunaweza tukafanya.
Hapana, siwezi nikafanya kazi na Harmonize hata siku moja. Hata itokee nipe milioni ngapi, sifanyi kazi naye.
Kwa nini?
Hana ustaarabu. Yeah. Kwa sababu alishindwa kuchukulia pale Mondi alipomtoa, kwa sababu hata nyumbani pale naona ameondoka kwa madharau. Amekuja pembeni tena anaongea majungu ya madharau. Kwa hiyo mimi yule nishamtoa kwanza akilini mwangu, siwezi nikafanya naye kazi kabisa.
Lakini zamani kipindi iko WCB na ulikuwa unamshabikia sana.
Yule mtoto nilikuwa nampenda na mkubali. Maana yule mtoto alikuwa akitoa kwanza nyimbo zake nasema da, baba kweli ana kijana. Anatoa nyimbo kwanza, kila nyimbo anayotoa kweli ananigusa na mimi katika maisha yangu nayopitia na nini, kwa hiyo nikawa namkubali. Alivyokuja kuondoka tu Wasafi na mimi nilikuwa naumia vile vile, lakini sasa hivi nishaona bullshit. Nenda mtoto kagaregare kule.
Tumkumbuki tena mwanangu.
Hamna haja ya kumkumbuka tena. Yeah.
Bana, kitu cha mwisho ambacho tunawaambia fans wa WCB, kwa sababu hivi kile kikundi chenu cha WCB kinaitwaje kile?
Mtuche.
Tuche kinaongozwa na Baba TJ.
Yeah. Yeah, Baba TJ.
Kitu cha mwisho ambacho unapenda kumwambia kwanza Baba TJ kama kiongozi wa kundi la WCB fans wale, au sio? Na kingine pia ambacho tunaweza tukaongezea kwa mashabiki wote wa Diamond Platnumz.
Ningependa nimwambie Baba TJ asikate tamaa, asichoke kuisupport WCB, azidi kuisupport WCB na azidi kuweka miongozo mizuri kwenye WCB. Na pia mashabiki wa WCB wote niwaambie tu waendelee kumsupport Simba, wasione kama Simba yuko pembeni amechoka. Waendelee kumsupport, waendelee kupambana naye, waachane na majungu na maneno, na kina Diamond Fake waachana naye. Sisi tusonge mbele na Diamond Simba wetu, tufikishe mziki pale unapotakiwa.
Haina noma.
Yeah.
DX Cross.